Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Leo ninawaletea neno ama na nataka niwafungue kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, ni mwinjilisti, nimeokoka, nampenda Yesu na Yesu ni Bwana. Haleluya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tazama sana wakati kama huu tunajiweka mbele zako tukiomba neema zako na baraka zako. Bwana Yesu tusaidie, Bwana Yesu tutetee. Hata tutakapoanza kuongea mazungumzo haya, Baba, tumalize pamoja nawe tu. Napoanza nianze na wewe, nimalize na wewe. Asante kwa Roho Mtakatifu kwa kuwa watoto wako watakwenda kupokea. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, wakala wa shetani washindwe, malkia wa kuzimu washindwe, bali uwezo wako Mungu ukashuke katikati yetu katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Basi mtu wa Mungu, kichwa cha somo kinaitwa Watu hawa wameibiwa. Tunaibiwa kwa vitu vingi sana sana. Shetani anatuiba toka tukiwa watoto wadogo, tunaibiwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akishaibiwa, yani akishaibiwa, hawezi akaibiwa akiwa anatembea, anaibiwa akiwa amelala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nyoka siku zote hawezi kumgonga yule, nachukulia mfano kumgonga panya alafu akammeza kwa wakati ule. Atamgonga kwanza, kisha maliza kumgonga anambana, anakosa uhuru. Akishamaliza kumbana, kwa hiyo huyu anafurukuta anafurukuta, anasubiria ule wakati sasa, huyu umefanyaje? Ule wakati ameishiwa nguvu, amekufa, ndo anammeza. Na watu tuliookoka ndo hivyo hivyo. Shetani anakuanzia katika ulimwengu wa roho. Mwingine ataota anaokota pesa, anaibiwa. Mwingine viatu vinaibiwa. Mwingine hiki kinaibiwa. Mwingine nguo anaibiwa. Mwingine afukuzwa kazi. Sasa hayo matukio uyajue kiundani zaidi kwamba katika ulimwengu wa roho tunaibiwa. Shetani hawezi akakukamata hivi unatembea hivi, anasubiria katika ulimwengu wa roho. Hana shida na huu mwili, ila ana shida na hiyo roho. Akishaikamata hiyo roho, huu mwili unatii. Sasa hiyo roho ina thamani ndo ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo roho ndiyo ya Kristo. Sasa hiyo roho ina thamani, ndo inatafutwa na mapepo na wachawi na waganga na mashetani, mitume na manabii wa uongo, wanatafuta hiyo roho. Haleluya. Sijui tunaelewana mpaka hapo watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo roho ikishakamatwa, mwili unatii. Naona kwenye pombe anaenda, kwenye uasherati anaenda, kwenye uzinzi anaenda, anatukana, anaroga wenzie, anachoma visu wenzie, anaua, anatoa sadaka wenzie, Ana chuki, ana hasira, ana kiburi, ana dharau. Ni ile nini? Roho imeshakamatwa. Sasa kama imekamatwa, nani ambaye ataweza kutulinda sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome maandiko katika Isaya sura ile ya 42 mstari wa 22, maandiko anasema, lakini watu hawa ni watu waloibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Tutakwenda kwenye mafuta na maji, tutakwenda kwenye keki, tutakwenda kwenye pilau za upako, lakini hakuna mtu anayekuambia acha wigi, Acha makeup, Acha uasherati, acha uzinzi, acha matukano, acha kiburi, acha wewe roho mbaya. Hauambiwi kitu kama hicho, isipokuwa nakwambia wewe kama dini una dini yako, mimi sikuzuii kwenye dini. Wewe njoo hapa upokee mafuta ya upako, uendelee na dini yako. Bado anaua, bado anatukana. Dini haimpeleki mtu mbinguni, bali uokoke. Kutubu dhambi kumaanisha kuacha. Achana na michanganyo. Unajua leo tunaibiwa kwa sababu ya maovu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukisoma hiyo hiyo Isaya 30, Isaya 42 mstari wa 6 mpaka wa 7, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Maana yake wako gizani, haoni kama sigara ni dhambi, haoni pombe kama ni dhambi, haoni uasherati ni dhambi, haoni mapambo hayo ni dhambi. Hata leo ni mtumishi wa Mungu, lakini wigi, nywele hiyo nywele ya asili ya mwanadamu, nywele ya mtu aliye hai ukiichana inapumua nywele. Ndio maana kwambia tufike mahali tuombe macho ya rohoni. Mungu akikufunua hii nywele ya asili huwa inapumua mtu, inamaanisha mtu yuko hai. Akiichana hivi itarudi tu, itajisokota, inajisokota inarudi. Sasa hilo wigi au nywele yako hiyo ya asili ukiitilia dawa, unaichana inaenda hivyo hivyo ulikoichana. Kama imeangalia huku ni huku, ukisema irudishe huku, hakuna nywele inayorudi hivi tena. Inawakilisha sasa ni nywele ya wafu. Mpango wa shetani ni kuja sisi kutupindua. Akishatupindua, ili hilo neno ndilo litakalokwenda kutuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Badilika. Usije wasema wananisema, yani mimi nachukia kweli, chukia mahubiri haya. Mimi simsemi mtu isipokuwa roho yako ni ya thamani. Nisipohubiri utakatifu nitahukumiwa mimi kwamba mwanangu, hukusema mawigi ni dhambi, hukusema hizo suruali ni dhambi, hukusema kimini ni dhambi, hukusema matiti ya bandia ni dhambi, makucha ya bandia ni dhambi, ma makeup, ma lipstick, ma rangi sijui manini mengine mimi sipasi kuyajua, ni mapepo tupu. Kwa hiyo sasa mwanamke anapendeza kwa jinsi, yani ule utu wako ule, mwili wako wa asili, eh? Lakini sasa tumeacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Lakini sasa tusipohubiri kuwafungua macho ya vipofu kwamba jamani, haya ma makeup hayatokani na Mungu, kucha za bandia hizi hazitokani na Mungu, Mungu hajatuumba hivyo. Mwingine akwambia hapana, yani wewe umechanganyikiwa. Mungu anaangalia roho, angalii mwili. Na Mungu alisema tujipambe. Yani ukifa nikisuka wigi langu hili, yani ni siku nikifa malaika wa Mungu wanashuka. Ngoja nikwambie, kabla hujafika, kabla haijafika siku iliyo kuu, iliyo kuu, siku ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya, siku yenye tukisoma Sefania sura ile ya kwanza, isome sura yote Sefania, sura ya kwanza, alafu hebu soma mstari ule wa 8 wa 18, sema fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana. Fedha yao ni nini? Dhahabu ni nini? Ni mapambo. Bwana Yesu asifiwe.
Pesa ulionao unayojivunia kwamba itanipeleka mbinguni, haitakupeleka mbinguni, isipokuwa itakupeleka motoni. Ukitaka umuone shetani kwamba ana nguvu sana katika pesa, shika pesa. Pesa inampa kiburi mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kwamba akiwa na pesa 200,000, 300,000, amepanda daladala kidogo tu atatoa na hesabu, akili hana, ufahamu hana. Anaona wenda akionesha hivyo, yawezekana kama kuna mwanamke humu atampenda, au yawezekana kama kuna mwanaume atampenda. Ngoja nikwambie, kiburi cha shetani kiko kwenye pesa. Ndiyo maana katika dunia hii shetani ana watumishi wake. Wako hawa. Wa kwanza ni wivu, wa pili ni tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wivu unamjaa mtu, anaamua kumuua mwenzake. Wivu. Anafanya mambo ya ajabu mle ofisini mpaka mwenzake afukuzwe. Sasa Mungu amesema hivi katika Isaya, mimi Bwana nimekuita katika haki. Nimeitwa katika haki kuhubiri habari za Yesu Kristo Mnazareti. Nimeitwa katika haki kulitetea jina la Yesu. Sikuitwa kwa wavuta bangi kwamba niende nikavute bangi au nikanywe pombe. Hapana, bali nimeitwa kwa huyo mvuta bangi. Tamuelezea Yesu yu pamoja nawe. Acha pombe, acha sigara, acha uasherati, acha uzinzi, acha wigi, acha hayo makalio ya bandia, kucha za bandia. Mwanamke situmie mikorogo, tunajikoboa, tunakuwa rangi hapa mweupe, hapa mweusi, hapa wa bluu, hapa wa kijani, hapa mara kaungua, hapa mara mweusi, mara shingo humu mweupe, mweupe, machoni mweusi. Tunakuwa kama sokwe, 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 au nini hao wasahau, Tunakuwa kama tumbili. Yani ni kwa sababu tumelibadilisha neno la Mungu lililo jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu tubadilike. Pesa ulionayo ndugu yangu, bora hiyo pesa ingelitumika katika mambo ya Mungu, Mungu angekuhesabia haki. Unaenda unanunua wigi la 300,000, milioni, milioni 2, milioni 3, wigi, nywele za wafu tunaweka kichwani. Wenzetu kule kuzimu wanalia, anatamani atoke angalau aje kushuhudia kwamba jamani, Lakini sisi ndo hapo tumepamba moto wanawake. Mwingine anakuambia wewe umechanganyikiwa, huwezi kunihubiria hivi, ngoja nikwambie mimi nikifa Mungu, malaika wanashuka. Malaika hawezi kushuka kwenye uchafu hata siku hii. Atakayeshuka ni wale malaika wa mapepo. Ndiyo maana shetani akaunda mbinu kwamba we, naongea na mtu aliye rohoni, akaunda mbinu na akanuiza maneno kwenye vitu hivyo. Kama umeokoka, simama kwenye utakatifu, alafu mwambie Mungu, ninaomba macho ya rohoni. Alafu uwe jasiri, sio kuonesha tena uanze kuwa chizi. Maana kuna wengine wakionyeshwa anarukwa akili anakuwa chizi. Kwa hiyo mwambie Mungu, nioneshe kadiri ya uwezo wangu. Atakuonesha hizo rasta zinatengenezwaje, hizo kucha za bandia, hayo kope, mawigi, sijui vimini hivyo vinanuizwa maneno gani, yote atakukumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa unakuta mtu anajisifia kwa sababu ya lile wigi. Nyumbani ana madeni kama yote, lakini ameenda kwenye wigi. Na wengine ni warokole. Tumesimama kwenye kweli, tunahubiri wa utakatifu kwamba manywele haya sio, mapete pete haya macheni cheni mahereni sio, ni dhambi, ni moto. Mungu asingetuandikia. Kwani tunahubiri kitu ambacho hakijaandikwa? Kimeandikwa, kimo kabisa. Lakini Biblia tunazo. Tukitoka kanisani tunaweka kwenye makabati. Hatusomi Biblia. Walokole siku hizi, watu wa Mungu siku hizi hawasomi Biblia. Anasubiri Jumapili, anakung'uta, anakung'uta, anaondoka. Hajajua katika kusoma neno kuna nguvu ya ajabu. Katika maombi kuna nguvu ya ajabu.
Katika kusifu kuna nguvu ya ajabu. Hatujajua. Anataka tu atafuniwa akifika pale. Ndio maana leo tumezama kwenye upako. Anataka kila kitu. Baba, baba, naumwa, niombee. Haya, naweka mkono. Baba, katika jina la Yesu. Hey, Mungu wa Isaka. Hey, muombe usije nini nini. Wananena humo, wanajaza manguvu ya kipepo. Yeye hajielewi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawapenda. Haleluya. Sasa lakini ungelikuwa msomaji wa Biblia wala usingepotea. Ungejua kupambanua roho. Maana Mungu anakwambia hapa katika Isaya, mimi Bwana nimekuita katika haki. Hujaitwa kwa ajili ya kuugua wewe, kwa ajili ya kansa, wala kisukari, wala presha, wala typhoid, wala malaria, wala sijui figo ya bandia, sijui figo, magonjwa ya figo, magonjwa ya nini. Mungu hajakuita katika hivyo. Mungu amekuita katika haki. Kwamba nimeokoka, kama mimi mlokole ninapaswa niishi njia gani? Mungu hicho ndicho kakuitia. Mimi ni nani kati ya watu wote walopewa kibali? Mimi ni nani? Wewe wengine saa hizi tunazungumza dakika kama hii hatuko nao tena kabisa. Wengine wamekufa usiku, wengine wamekufa asubuhi, wengine wanasafirishwa, wengine wanazikwa saa hizi, wengine na dakika hii ndio wanawekwa hospitali, wanapumulia maisha. Unajua kama hujawahi kuingia hospitali, unaweza ukasema mbona hatuoni wagonjwa? Ndugu yangu, tena usije ukaomba ukafika huko. Kwa hiyo unafika mahali unajiuliza, Mungu, umenipa upendeleo mimi na familia yangu. Wengine baba wamezaa watoto, lakini toka amemzani wa hospitali, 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 mpaka maisha yake mtoto kakulia mle. Lakini mimi baba, hata watoto wangu wale wasile wana afya, mimi ni nani? Ulishawahi kumwambia hilo? Ninakushukuru Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli. Lakini leo hatusemi. Unakuta naomba, Baba katika jina la Yesu. Oh, asante Yesu. Oh, Yesu. Oh, Baba. Oh, Yesu. Sasa huyo Yesu huku anaomba, huku anachati. Baba katika jina la Yesu. Hapana. Nimeona sio vyema. Mwanaume huyu kabadilika sana. I say. Hivi Yesu ni shemeji yako na huyo shetani ni shemeji yako. Lakini wenzetu wachawi wanakwenda kwa imani. Tunazidiwa na mapepo. Mapepo yenyewe yakigangamala yanagangamala. Jinamizi linasimama kukuniga toka umelala mpaka unaamka. Kwa nini nisianze, oh jamani, namfanyia massage huyu. Lakini ninakukamua kweli kweli. Naamka shingo inauma. Ah, jamani, nini? Hauwezi hata kugeuka, unageuka hivi. Lakini sisi warokole tumezama sehemu ya uasi. Mungu atusaidie, Mungu atutetee. Haleluya. Asante sana, nilikuwa nakukumbusha tu safari ya kwenda mbinguni ni nzito sana. Haleluya. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa dakika hizi Bwana. Tumelielewa neno lako, tupe macho ya rohoni na masikio ya rohoni tupate kulisikia neno lako. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe katika jina la Yesu. Kila mmoja atakayekwenda kusimama Bwana na kusikia neno hili, akajawe nguvu ya Roho Mtakatifu, akawe muombaji, akatumike Baba. Sasa kazi iliyobaki hapa duniani ni kutumika Baba, ili tupate kupenya katika ule mlango mwembamba. Asante Mfalme kwa kuwa unasikia, nami ninajua kabisa mtoto wako atakwenda kupokea katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini, amen.